Hatutaki seneta ya maneno, hatutaki seneta ya kizungu, hatutaki seneta ya vitimbi, hatutaki seneta wa mavazi, hatutaki seneta ya sura. Tunataka seneta wa vitendo na kazi.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, allow me to start firstly by asking this question. Why is it that these people are lying to Jalango? Why is it that these people are really, really hyping Jalango, making him think that he can defeat Edwin Sifuna when it comes to senatorial race in Nairobi County? You know, before you stand with somebody or before you start praising somebody, you need to ask yourself, can this person really deliver? You can't just support somebody simply because hamtaki yule mtu mwingine. At least muangalie mtu ambaye at least ako worth it. Today, Oburu Odinga's ODM brigade are having an event in Uhuru Park, that is in Nairobi County. The meeting that has been attended by Karen Nyamu, Koech, whereby these people were really blasting Edwin Sifuna. I've heard Karen Nyamu saying that we don't want a senator in Nairobi, a senator who is only seen on national televisions and speaks a lot of English.
Mimi 2027 kuna kitu nataka hapa Nairobi. Mshajua? Mumesikia rumors? Natosha ama sitoshi? Niwaambie kitu. Unaona hapa Nairobi hautapata mama mzuri, mama roho safi, mama hapana tambua, kaende kaende, mukiguzwa tu hivi mi natokea, mkitajwa tu hivi, si mnaonanga vile wanawapigania pale bunge? Na Jalas pia tumepata seneta mzuri, seneta wa ground. Miaka 5 tumeona seneta wetu kwa TV peke yake. Mshaimuona kwa mkutano kama hii? Hata mkiwa na matanga anatumanga kitu kweli? Si ni mimi na Jalas ndio tunaweka M-Pesa na tunatuma transport. Sasa tunataka seneta ambaye atakuwa na sisi hapa. Hatutaki kuona seneta wetu kwa TV tena. Si tumepata seneta? Seneta tunaye hatuna? Seneta tunaye hatuna? Na Mama Gladys mnampangia wapi? Akuwe deputy president? Hiyo conversation it's beyond me, ni juu sana kwa pay grade yangu, itazungumziwa na wale wadosi wangu, si ndio? Lakini bill tumeona ikidebetiwa pale bunge. Umeona wale watu walikuwa wametumwa kupinga finance bill, wale wabunge vile walikuwa wamechanganikiwa, hata hawana idea, wanapinga vitu ambazo haziko kwa finance bill. Na mimi nataka kushukuru kina Jalas na wabunge wale wote walishikana wakapitisha hiyo kitu, ndio uchumi yetu igrow, kwa sababu finance bill lazima itengenezwe vile uchumi itagrow hapa Kenya, si ndio? Na mimi mnajua na support William Ruto siku zote hapa nchini, kona zote, kutoka Nyanza, Coast, Mount Kenya, kila mahali. Hakuna mahali maendeleo haifiki, hata Northern Kenya ambaye ilikuwa imesahaulika. Na kama tunapata baba kama huyo ambaye anakumbuka watoto wake wote, ni nini ingine tunataka? Si tunasema two term? Na wale wanapinga tuliona vile wamechanganikiwa. Ajenda hawana, mafikira hawana, mazuri kwa wananchi pia hawana, ni matusi tu, na hakuna kitu hawezi sema kwa hizo mdomo yao, hawana hata haya. Wengine unasikia mpaka wanataja sehemu zingine na ni wazee. Uliwasikia juzi, washindwe, si ndio? Mimi 2027.
And doesn't really work. And I've been asking myself, That for somebody to go on a national TV, because she's trying to compare Jalango and Edwin Sifuna, and she's saying that Jalango never attends any interview. You know, somebody don't attend interview maybe because he knows how to speak or he doesn't know how to speak. I believe that you see even you can't, so okay, Jalango akiattend interview anaenda kuzungumza kizungu gani? Si ati tunamdharau, lakini you know, why are you going on a national television? I remember there was a time that Edwin Sifuna said that hiyo television haikuwagi yake. Hata wewe mwenyewe ukitaka kwenda kwa national television, wewe pia unaweza enda, anaweza kupea namba Yvonne Okwara na you arrange at least wewe pia uende ukaongee, because the national televisions are not normally his. I'm really wondering how these guys are making Jalango really feel like, ah, kumbe naiweza. Karen Nyamu is saying that she is the best woman in Nairobi, and of course she wants to be elected as the women rep of Nairobi County. So what is it that Karen Nyamu is really going to offer in Nairobi County? You know, saying that you are a good woman is not bad. Every woman is a good woman. That is what I know, that every woman is a good woman. It only depends that you are a good woman kwa njia gani ama yeah, kwa level gani, which level exactly. Which level are you a woman? Like, you're a good woman in which level? Ni level gani unasema kwamba you are a very good woman? Because at the end of the day, every woman is a good woman. So you're saying that you're a good woman, but now attacking, sending goons to go and destroy other people's businesses is where you draw the line. Hapo ndipo uzuri wako kama mwanamke haionekani, and yet you're saying that you're a good woman. Kutuma mchango ati, you know, they're trying to say that, you know, Edwin Sifuna doesn't always send money, michango kwa matanga, nini, aendagi kwa matanga. So utakuwa unaenda kwa matanga kila, kwani kazi ya senator ni kwenda kila matanga? You know, these people, they really don't understand what they are saying. That is why I normally say that any person, for you to support William Ruto, you have to leave your brain at home. Or for you to talk on, to defend William Ruto, try as much as you can to leave your brain at home before you attack, before you attend, or before you try to defend William Ruto, because defending William Ruto is like trying to say that, you know, as a person, I don't always reason. Mimi mwenyewe sijui kufikiria, ndo maana nimeamua kusupport huyu mtu. The second person that I want you to listen to is Koech. Koech is a leader who has been very mouthy, talking about things that are unnecessary, shooting to kill. You know, the other day you heard him saying that church is supposed to avoid politics. Kanisa sana sana Anglican iombe government, haipaswi kujihusisha na mambo na siasa. So they've been vocal. It is good to be vocal. It is good to talk or to speak. But then, in as much as you are talking, in as much as you are speaking, you need to ask yourself, or you need to ask this question, that at what point or at what level do I continue with this issue, with this situation? Because one thing is clear, that these people, they are taking us into a direction that Kenyans are not supposed to go to. Unaona hii njia ambayo watu hao wanasiasa wanataka kutupeleka sio mzuri. Ati, so yeye pia anasema ya kwamba Edwin Sifuna is not like in Nairobi, Nairobi doesn't need a senator who is talking a lot of English. Ati hatutaki seneta wa Kiingereza mingi, vitimbi na mavazi, tunataka seneta wa kazi.
Hatutaki seneta ya maneno, hatutaki seneta ya kizungu, hatutaki seneta ya vitimbi, hatutaki seneta wa mavazi, hatutaki seneta ya sura. Tunataka seneta wa vitendo na kazi. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Basi wangapi wanasema Jalango? Lakini Jalango ndio afanye kazi zaidi na aweze kupata structure yenye inaweza kumsupport, kwa sababu ile pesa ya Senate inahitaji pia kukuwe na ile pesa ya serikali yenye inaweza kumsaidia kukimbiza kazi. Lazima huyu Jalango ashikane na viongozi pia wengine kule juu, kule bunge. Unajua zamani watu walikuwa wanakuja wanaambia watu mambo ya finance bill, Hata huyu Governor Gladys Wanga alikuwa chair wa finance katika ile bunge iliyopita ambaye mimi nilikuwa. Watu wengi hutumia mambo ya ukora kuambia watu ambao hawaelewi. Jana ukiona kwa mavideo, wale ambao wanafikiria wanaelewa mambo ya finance ya Kenya hii hawana habari hata moja. The biggest investment that we are going to put kwa hii finance bill ni ya ule mtu mdogo. Our agenda ya budget ya mwaka hii 2026 2027 ni agenda ya bottom up, kuinua yule ako chini kukuja juu kwa meza, ili pia na yeye aweze kuweka kitu kwa mfuko. Mimi sasa kama nimekuja kutoka kule Kericho, mnataka nimalizie hapo, lakini Jalango ameniambia maneno mawili.
Okay, if you don't want a senator who speaks English, who can defend his people in English, bas mlete Oscar Sudi awe senator wa Nairobi, because Oscar Sudi hata kuweka signature, I think, is a very big problem. He cannot even relate what has been going on. These guys that are talking about Senator mara sijui nini, what is the function of a senator according to them? Because mimi sielewi. Because kwani senator anakuwa na kiti yake? Anakuwa na kiti ambaye anatoa pesa, anafanya nini? Eh? Gladys Wanga wacha adanganywe kwamba ati anataka kwenda kuchaguliwa awe deputy president wa William Ruto. Hii position moja imepewa watu wangapi? Kithure Kindiki yuko hapo. Sijui ndio huyo Oburu Odinga yuko hapo, Gladys Wanga yuko hapo, Joho yuko hapo. I don't know, a lot of people kwa position moja. Musalia Mudavadi, Wetangula. Hawa watu wote kwa position moja ya deputy president. Anyway, that is my opinion and that is my thought. Let me also know what you think in the comment section. And please don't forget to tell me where you're watching this video from, because at the end of the day, this country, I normally say that, I normally tell you that this country is ours, and we have to talk about what is going on in our country, whether we like it or not, because it is our own and we can't go to Uganda or Tanzania. Yet we were born here and we are going to die in this country.